Sasa nisikilize. Nakupa siku hii. Nakupa siku moja. Naomba ndugu yangu akishapatikana. Asipopatikana, nitakachokufanya usinilaumu. Take care my brother.
Vipi? Mbona kama upo sawa?
Ni kweli sipo sawa. Ndugu yangu kapotea.
Kapotea?
Hata sijui nianzie wapi kumtafutia. Maana kule hospitali nimeambiwa katoka. Nimemtafuta kule anapokaga sijamuona. Kwa hiyo hata sielewi. Kama unavyomjua ndugu yangu, akitoka pa kumpatia sio nampatia wapi. Kashaenda kwa mambo ya watu huko, kashaharibu. Sasa sikiliza. Jiandae tutoke tukamtafute.
Sawa. Ngoja nichukue viatu.
Haraka basi. Vipi? Kwani wewe ni nani? Na vipi kuhusu ndugu yangu? Kipi kimemkuta?
Mimi ni Msamaria tu, nilimsaidia ndugu yako.
Mbona siku leo unamaanisha kitu gani?
Ni heri umefika kwa wakati na kuweza kumkuta ndugu yako salama. Nafikiri mimi ni muda wangu wa kuondoka, nikakuachia haya majukumu na mimi nikaendelea na majukumu yangu.
Unaondokaje yani wakati hali ya ndugu yangu sielewi? Wakati wewe ndo nimekukuta naye, halafu nataka uondoke kirahisi rahisi tu.
Masuala ya majibu yako mimi sina, ila anao yule boy mwenye wagonjwa, na huyu ndo alienda kuwasomea dua hao wagonjwa, na hiki ndo kilichomtokea. Nafikiri ni wakati sasa mimi kukuacha. Nimetekeleza wajibu wangu kuvumilia mpaka kufika. Sasa mimi nikaendelea na majukumu yangu mengine. Tutawasiliana.
Kwani nyinyi familia yenu ina shida gani eti? Mbona kila siku matatizo hayaishi? Isije ikawa mna migogoro ya urithi, mshaanza kulogana. Maana mimi naogopa sije nikakutana nacho na mimi.
Hamna. Ondoa shaka. Lakini nikiendelea kuwa mnyonge, ndugu zangu wote watapotea.
Fanyaje? Tunaacha lipi, tunafuata lipi? Maana lile la kwanza tujalimaliza bado. Haya, tunafanyaje sasa?
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Naona ndo nafika.
Ndiyo nimefika. Vipi, ndugu yake ameshafika hapo?
Ya, ndugu yake ameshafika. Na hapa ndo nilikuwa naondoka. Naelekea katika harakati zangu zingine.
Ni jambo la kushukuru Mungu. Na yeye mgonjwa anaendeleaje?
Ah, mimi sijui. Sauli nimemwacha bado amelala. Wala hata ongea wala hata macho kufumbua bado.
Kikubwa ndugu yake amekuja. Ni jambo la kushukuru.
Sawa.
Uliondoka na ndugu yangu akiwa mzima kabisa yani. Lakini cha ajabu mimi narudi namkuta yani hali yake ipo sawa. Kipi kimemkuta ndugu yangu kwani?
Yaani kaka, swala nikwambieje. Tulivyotoka naye pale nyumbani, tumefika kule akaanza kuwasomea wadogo zangu dua. Cha ajabu yani kapigwa, yani kapigizwa moja kwa moja mpaka ukutani. Yaani mimi hata sielewi yani ni kitu gani kinachoendelea kwa kweli.
Kwa nini kuniambia ni uchawi ambao unaendelea?
Ni hivyo hivyo, hakuna kingine zaidi ya uchawi.
Lakini chanzo ni begi ambao umekota yeye sister yule. Halafu msinione mimi mnyonge. Kama kuna mtu kahusika kwenye hili jambo, haki ya mama mimi nadili naye.
Huu si wakati wa kupaniki. Huu ni wakati wa nyinyi wawili kuungana na kuwa kitu kimoja, ili kuweza kupata suluhisho la hayo matatizo yanayowakabili kwa hivi sasa. Mimi nina jambo moja ambalo naweza nikawashauri. Inabidi muungane. Kuna mahali niweze kuwapeleka. Kuna mtu ambaye anaweza akawasaidia hili tatizo lenu. Nafikiri mtakapokuwa kitu kimoja, hili jambo litaenda sawa na mtakuwa hamna matatizo mengine yote katika familia zenu.
Unataka tupeleke wapi?
Kabla ya kuuliza hilo swali lako, kwanza inabidi uwe tayari, alafu ndo mambo mengine yatafuata.
Au muda wa saa ngapi?
Nafikiri itapendeza ikiwa jioni, baada ya jua kupoa.
Sawa.
Yaani kaka hata sielewi. Hiyo jioni naona kama ni mbali. Nilivyorudi nyumbani najaribu kuwapa ndugu zangu chakula, hawataki kula, wanalia. Yaani wanalia mpaka mimi mwenyewe nahisi kuchanganyikiwa, sijui hata napataje msaada. Kwa hiyo mimi naomba tu tufanye tu kama hivyo.
Wahenga wanasema nishati ya akili ni kiini cha maisha. Hutakiwi kuwa na papara katika hili, ili ndugu zako waendelee kuwa salama. Kuwa na subira, watapona na kila kitu kitaenda kama unavyotarajia. Tunaweza kwenda kujiandaa na safari.
Sawa basi twende.
Kwa hiyo dokta, umefikiria mpata jibu gani?
Hakuna kitu nilichopata mpaka sasa. Zaidi nazidi kuumia kichwa. Sijui hata nafanya nini Perusa. Ile video imefutika kwenye simu.
Imefutika vipi?
Hilo ndio swali na mimi najiuliza. Ni nani kafuta video kwenye simu yangu? Hali ya kuwa muda wote simu yangu ninayo mimi.
Au utakuwa umefuta bahati mbaya?
Hapana. Sijasubutu hata kuangalia ile video tangu tumetoka kule. Na hata ningesema mdogo wangu kafuta, lakini sijaweka simu popote na chumbani kwangu mdogo wangu haingii. Naumiza kichwa ni nani kafuta video.
Unajua daktari, ile video ndio ingetuongoza moja kwa moja tujue tunaanzia wapi. Sasa kama imefutika tunaanzaje? Tunaanzia wapi? Tunafanya nini? Maana hapo naona kama unanichanganya.
Nazidi kuchanganyikiwa Perusa. Dhahiri naona kabisa maisha yangu yanateketea. Sababu hii ni kesi. Nahisi hata tulichokifanya hakina umuhimu wowote. Tunaingia kwenye matatizo tu.
Yule daktari tumeua. Na sumu iliyotumika pale ni toxic injection. Alafu mbaya zaidi ni mimi ndio ambayo nilikupa ile sindano. Ina maana hata nikija kukamatwa mimi ndio nitakayeulizwa. Kwa hiyo kabla hatujakamatwa ni bora tujue tunaanzia wapi ili tuweze kujitetea.
Sijajua ninafanya nini kwa sababu hata ushahidi wenyewe kila nikifikiria kwamba maelekezo nitapata kwenye simu mpaka sasa ni kimya. Anyway, what do you think right now?
Mimi nahisi bora tuanzie kwa mke wako. Wewe umesema ipo nyumbani kwao. Tuwe tukamuulize. Huenda akawa anajua. Tupate pa kuanzia. Au wewe una wazo gani?
Hilo wazo zuri.
Basi sawa, ngoja nikajiandae tuondoke.
Karibu chakula kaka.
Asante mdogo wangu.
Mapenzi yanaweza kukupa furaha au yakakupa huzuni. Inategemea na wewe jinsi utakavyoyachukulia.
Una maana gani kusema hivyo?
Amna kaka. Hata watu wanaenda jela na baadaye wanatoka. Kuwa na amani. Endelea kula.
Kuna muda mapenzi yanaweza yakakupa furaha, kuna muda mapenzi yanaweza kukatisha ndoto, kuna muda mapenzi unaweza ukapenda ukatendwa, yakakutesa kishenzi, ukajuta hata kupenda.
Jamani, sasa mbona umekaa mbali?
Hapana, hapa pananitosha.
Njoo kae hapa bwana.
Ah, usijali kuhusu hilo. Nashukuru.
Hautaki kufuata nachotaka mimi eh?
Hapana, sina maana hiyo.
Ah, njoo kae hapa. Sogea hapa.
Hapana, hapa pananitosha.
Sogea hapa. Aya, nakusikiliza. Najua utakuwa umeletea jibu zuri la kukosha moyo wangu.
Ya, majibu nimekuja nayo. Na vipi kuhusu Isabela wangu, atakuwa sawa?
Unajua nini? Unajua Isabela ni mwanamke na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo ninachokiomba, naomba unitimizie mimi hitaji langu. Alafu Isabela, mbona atapona tu?
Hapana, nitimizie mimi kwanza la kwangu, alafu kisha nitakutimizia na wewe la kwako.
Wewe unataka kubishana na mimi, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, nitafanya mimi ninachokitaka, kisha hapo ndo nitakutimizia wewe mahitaji yako. Alafu kingine ukinichanganya, nitakuua wewe pamoja na wewe Isabela wako. Sijui tunaelewana?
Wewe ni nani? Na umeingiaje hapa ndani wakati nilikuwa nimefunga milango yote?
Mimi ni nani? Nimeingiaje hapa ndani kwako aliyakuwa umefunga milango yote? Hiyo haikuhusu. Au la, ukitaka kujua, njoo nyumbani kwangu.
Nije nyumbani kwako? Sasa nitakujaje nyumbani kwako wakati mimi sipajui?
Kwani wewe sasa hivi umetoka wapi?
Mimi nilikuwa nimelala.
Sawa kama ulikuwa umelala.
Alafu si nilikuota nimekuacha kwenye ile jumba. Hapa umefikaje fikaje na milango nilikuwa nimefunga?
Hiyo haikuhusu. Nimeshakwambia, nimefuata jibu langu.
Sasa hizi shemeji.
Umefuata nini hapa nyumbani kwetu?
Shemeji, nimesikia una matatizo hapa nyumbani na ndio maana nimekuja kuwaona haraka. Naomba nimuone mke wangu.
Hivi unavyojiangalia kuanzia juu mpaka chini, we mwanaume wewe? Ha? Nimekuja kazini kwako. Nimefika kazini kwako nije nikwambie matatizo niliyokuwa nayo nyumbani. Cha ajabu unaanza kunicheka wewe na wenzio mnanicheka mimi. Alafu sasa hivi unasema eti umekuja kuangalia eti ana matatizo. Matatizo ni ya kwangu, wewe hayakuhusu.
Shemeji, mimi nimekucheka. Hivi unasikia anachokiongea? Mimi umekuja kazini kwangu nikakucheka saa ngapi na lini?
Sasa naomba mtoke hapa nyumbani kwangu.
Dada, jaribu kuwa muungwana, angalau tusikilize ujue tunataka nini.
Ili swala halikuhusu, na ukitaka likuhusu changia mada zako.
Naomba tusaidie dada yangu. Dakika 5 tu, hatuchukui muda mrefu.
Sasa subiri nikawaitieni.
Sasa anasema amekuja wapi sasa?
Labda alikuja tumechanganyikiwa. Tujamuona.
Kwa sababu mimi sijajua kama kaja hapa.
We dada.
Unafanya watu wanalia, matatizo kwenye familia. Muda, muda, muda. Kwenye furaha unaleta huzuni. Muda, muda. Muda ni nini? Muda ni nini? Muda, muda, muda. Ukiwa slow na kwenda mbio. Muda, muda, muda. Kwani muda ndo kitu gani? Muda, muda.
Huyo ndo Sakina mlikuwa mnamtaka kumsalimia. Hamjatosheka nimwite tena?
Mimi siwezi kukupa jibu lolote wewe kwa sababu mpenzi wangu bado hajapona.
Sawa, msubiri mpaka apone, ila mimi najua jibu langu nitalipata pale kaburini.
Kaburini?
Diana, kulikoni? Mbona hapa kuna nini?
Mansuri, nina shida na laptop, naomba tuende geto kwako mara moja.
Ah, mimi najua tukienda ghetto service siwezi kuchomoka. Alafu kuna mahali natakiwa nifike muda huu unavyoniona hapa. Kwa sababu kuna watu nimewaacha huko wananisubiri. Sasa hapa cha kufanya labda nikupe funguo uweze kwenda.
Hapana Mansuri, mimi siwezi kwenda geto kwako ikiwa wewe mwenyewe haupo.
Sasa unafikiri mimi nitakusaidiaje Diana? Labda cha kufanya, nafikiri mishale ya saa 1 mimi nitakuwa nipo nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaja muda huo.
Kwa mida ya saa 1 haiwezekani, kwa sababu mida ya saa 1 kaka atakuwepo nyumbani. Sitaweza kutoka.
Sawa, kama haiwezekani basi itakubidi uje asubuhi. Asubuhi mimi kesho nitakuwepo.
Kwa kesho asubuhi sawa, inawezekana, nitakuja kesho asubuhi.
Vipi lakini? Kuna jambo umegundua jipya nini?
Ah, utajua kesho.
Au sio? Maana naweka mitandao haina noma basi.
Lilian, mimi nataka nitoke kwa kuwa makini sana ndugu yangu. Maana kuna vitu vipo sawa. Naona kabisa kuna vitu vinaendelea ambavyo sivyo. Kwa nataka nikaangalia kwenye kioo cha asili, niangalie nani anaendelea katika ile game. Maana naona kabisa nichanganya kichwa changu. Kwa makini sana ndugu yangu, sawa?
Unajua wewe kuna matatizo mengine unajitafutia mwenyewe.
Matatizo gani Lilian?
Hivi uchawi unaujulia wapi?
Usijali. Mimi kuna vitu fulani ambavyo navijua hata binadamu hawezi kujua. Kwa hiyo ondoa shaka, sawa?
Au unataka uwe kama kaka yako?
Usijali. Mimi siwezi nikaa kama kakaangu. Kwa hiyo wewe kikubwa zaidi nilindie ndugu yangu ndani.
Basi sawa. Nenda ila usichelewe kurudi. Si unajua hali ya kaka yako ilivyo. Maana ataomba kwenda chooni, mimi nitashindwa jinsi ya kufanya.
Usijali, sitochelewa.
Sawa.
Okay, basi nenda nani.
Mama, kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Nimeona tu bora nikwambie ukweli. Kitu nilichokiona kina Isabela. Yaani Isabela amekuwa tofauti na mara ya kwanza nilivyomuona. Sura imebadilika zaidi mama, imetoka na madudu yanadondoka. Sura, yaani sura imebadilika hatari. Mama, kiukweli nilishindwa kuvumilia, mimi nikaamua nikimbie. Sasa wakati ninakimbia ninakuja nyumbani, nakutana na mwanamke njiani, simfahamu. Kanisimamisha na kuniambia hicho nilichokiona nisiende kumwambia mama yangu. Nikashindwa kuelewa, nikamuuliza wewe ni nani? Na kwa nini unaniambia hicho nilichokiona nisiende kumwambia mama? Akaniambia muda ukifika utajua. Mama, mimi nimeshindwa kuelewa muda ni nini. Nikaamua nimfuate, basi mimi nikaondoka zangu nyumbani. Sasa nimelala usiku nikaota njozi ya ajabu, yaani njozi ya hatari. Wakati naota, natoka kwenye usingizi na kurupuka. Yule mwanamke nilomuota namuona ndani kwangu. Yaani nimeshindwa kuelewa ameingiaje na kati milango nilikuwa nimeifunga. Mama, huu ni mtihani. Hebu naomba unisaidie mama yangu kama inawezekana.
Msaada wangu wa kukusaidia hapa, nataka uniambie yule mgonjwa mmempeleka wapi na ni kwa nini mmemtoa mmembeba kama maiti, na yule ametuma ni nani? Naona mnataka kunichafulia hospitali yangu. Naombeni mniambie huyo alokutuma ni nani. Nitamfunga nyinyi wapumbavu. Nawaambia nitawafunga.
Profesa, kiukweli sijui hata kinachoendelea ni nini. Naona kama ni mauzauza na mitihani inayoendelea hapa. Kuna namna. Yaani kila nikitafakari kuna namna, kuna mtu anataka kunichonganisha mimi na wewe. Miaka mingapi tumefanya kazi? Hichi ni kitu ambacho nimelazimishwa kufanya. Umeshaona wapi mgonjwa anakuambia umchome sindano ya sumu? Tena sumu ambayo haijawahi kutokea katika hospitali yetu. Hauoni kama kuna namna, Profesa? Mimi siwezi kufanya hivyo. Hili ni jambo ambalo limeandaliwa kwa sababu Perusa ameenda kuandaa sindano ya Valium, lakini matokeo yake anakuta sindano ya toxic injection. Aliyakuwa katika hospitali yetu hatunaga sumu kama hizo, na sumu hiyo inatokea wapi? Hapo kuna namna, lazima ujue una maadui wangapi. Mimi ukiniataki ni sawa, unakosea Profesa, unakosea kiukweli. Hata kama utanifunga, utanifunga, sio haki yangu kwenda jela, ninalazimishwa. Ukicheki mke wangu mimi hayupo sawa. Hospitalini.
Halo. Naam. Malkia. Nakuja sasa hivi. Sasa.
Huu mtihani mwanangu. Kwa ulivyonieleza, huyo binti unasema ulikutana naye njiani kwa mara ya kwanza, halafu baadaye ukamuota yupo ndani kwako, umeamka ukamkuta yupo. Huyo mwanamke sio wa kawaida, sio wa kawaida. Kwa ninavyojua mimi, huyo sio mtu mzuri. Unasema anakutaka kimapenzi.
Ndio.
Kwa ninavyowajua mimi watu kama wale, mwanangu, ni heri umkubalie, kwa sababu endapo kama utamkatalia hautakuwa salama. Hautakuwa salama. Yaani bora humkubalie, mambo mengine yaende, lakini kama utamkatalia sioni kama usalama utakuwa nao.
Mama, sasa nimekuelewa japokuwa ni ngumu. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Basi sawa mama, haina jinsi, mimi ngoja niondoke.
Haya mwanangu, ndio hivyo nilivyokuambia.
Sihitaji kusikia upuuzi wowote. Naombeni mniambie aliomituma kuja kumtoa yule mgonjwa hospitali kwangu ni nani? Nataka ni masaa haya na sio masaa tu, kabla jua halijazama mimi nimepata jibu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama.
Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba, hamjambo? Karibuni.
Asante mama. Mama samahani, unavyotuona hapa sisi tumepotea kidogo mazingira, ila kuna mzee mmoja ambaye tulikuwa tunamuulizia. Huyo mzee ni mganga, na ukizingatia huku mimi nilikuja muda mrefu sana toka nikiwa nipo mdogo. Sasa sijui kama huyo mganga utakuwa unamfahamu labda.
Ah, huyo mganga kashafariki muda mrefu,
Kaka samahani,
Bila samahani.
nilikuwa nasikia mkiwa mnalumbana na baba,
Ni kweli tulikuwa tunalumbana kidogo, lakini ni mambo ya kikazi, kila kitu kitakaa sawa.
lakini mimi kuna kitu nakijua kuhusu baba.
Kuna kitu nakifahamu kuhusu babako?
Ndiyo.
Tafadhali naomba uniambie kama hutojali. Tuketi pale tuzungumze kidogo. Samahani mdogo wangu, naomba uniambie chochote kile ambacho nakifahamu kuhusu babako, na utakuwa umenisaidia sana katika maisha yangu, kwa sababu kuna mtihani naingia ambao siuelewi naingia vipi. Ni nini ambacho nafahamu?
lakini yupo mwanaye anafanya kazi, ndio huyo anasaidia sisi hapa. Labda niwapelekeni huko.
Ndiyo mama, upo sawa. Acha tupeleke, maana tutakuja kupotea.
Sawa mama, tunashukuru kwa msaada wako.
Sawa, niwapelekeni basi.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Jana majira ya jioni nilimuona akiwa na sindano ina damu. Sasa sikujua inamaanisha nini.
Sindano na damu. Unajua ilipo?
Ndiyo najua.
Naomba ukailete.
Sindano ina damu.
Hii hapa. Vipi, kuna shida?
Hamna tatizo lolote. Hamna tatizo. Naomba unisaidie kitu mdogo wangu. Nitaondoka na hii sindano. Na baba yako akikuuliza sindano umeona wapi, mwambie hujaiona. Na kama atakuuliza kama ulizungumza na mimi, mwambie hujazungumza na mimi. Sawa? Kwa sababu kuna mtihani ninaingia ambao sio. Ninaingia katika matatizo ambayo siyaelewi mdogo wangu. Kwa hiyo naomba uwe bega kwa bega na mimi tusaidiane. Wewe ndio utakayonisaidia mimi niwe huru. Sawa?
Sawa.
Nitakapokuhitaji kwenye mazungumzo, nikikuhitaji unisaidie chochote, naomba uwe tayari. Pia na vipi kuhusiana na huyu Malikia? Nimesikia anazungumza kwenye simu pale, unafahamu chochote?
Kuhusu Malikia, kuna dada mmoja huwa anakujaga hapa na wanazungumzaga sana mazungumzo ya siri yeye pamoja na baba.
Huyo dada ulishawahi kumuona?
Sijawahi kumuona.
Okay. Sasa nitakuhitaji kwa mazungumzo zaidi. Naomba una simu? Na naomba hizi ni namba zangu za simu. Uweke kwenye simu yako, unitumie message au unipigie simu ili tu tunazungumza na niwe nakupata kwa haraka. Sawa?
Sawa.
Haya, naondoka mdogo wangu.
Karibu.
Asante.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibuni, kaeni hapo. Karibu sana Binkolo.
Nimekuja na hawa wageni walikuwa wanamuulizia marehemu baba yako.
Ndio.
Nikamwambia marehemu baba ameshafariki, ila kuna kijana wake anaweza akawasaidia, ndio nimewaleta hapa.
Asante sana kwa kuniletea binadamu hawa. Nashukuru nimewapokea na nitawasaidia.
Sawa, asante. Mimi naomba tu niondoke zangu, naenda kuelekea na majukumu yangu ya kazi shambani.
Haina haja. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako. Mradi umeniletea wageni hapa. Imeisha.
Sawa.
Mama, asante.
Haya.
Mama, asante.
Haya.
Bwana mtaalamu, mimi nimekuja na jambo moja.
Ndio.
Mimi ndugu yangu kanondoka bila sababu. Kwa hiyo nahisi hapa kuna mchezo ambao unaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nijue nani yupo nyuma ya hili jambo. Maana naona kama ananichanganya kichwa changu kabisa.
Hata mimi pia mtaalamu, na ndugu zangu nyumbani wawili, yaani wamepata na kitu ambacho sijaelewa, wanaharibika na kila dakika na sekunde zinavyozidi kwenda wanazidi kuharibika, yaani sielewi shida ni nini. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya msaada.
Sikilizeni niwaambie, bahari tuliyoogelea hapa, nasikitika, sidhani kama tutafika ng'ambo.
Vipi Malkia?
Kuna kitu kinanichanganya sana katika akili yangu.
Ni nini tena iko Malkia?
Inabidi nianze kazi yangu haraka iwezekanavyo.
Mbona kwa haraka sana hivyo Malkia?
Twende tukakae pale, nitakuelezea. Mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Naona kuna watu kabisa wanataka kunichezea mimi makalio. Sasa inabidi nifanye kitu.
Aya, nani tena anataka kuchezea makalio yako?
Ni wale wasichana wawili pamoja na yule shehe ambaye alijaribu kuwatibia. Yaani hapa ninavyoongea wapo njiani wakielekea shamba kwenda kumtafuta mganga. Yaani ninachosema waache wafike na wampate huyo mganga. Ila nitakachowafanyia watajuta. Nitakachokifanya nafanya juu chini mganga ashindwe kuwatibia kule. Alafu najua watakuja tu mjini. Najua hawajawahi kucheza ngoma. Huyo mganga nitamchezesha ngoma. Tena nitapiga ngoma nzuri. Watafurahi na watakaa kunishangilia huku wakiwa wanapiga makofi.
Malkia, kumbuka pia wewe ndoko ni ndugu yake na Shehe. Na ananipigiaga sana kelele kwamba juu ya kupatikana ndugu yake. Na kumbuka mpaka sasa hivi ndugu yake hajapatikana. Itakuwaje?
Wewe usiwe na shaka. Wewe si upo na mimi? Usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, ondoa hofu. Sijui unanielewa? Hapa cha kufanya, nenda kaletea ile sindano ambayo umebadilisha. Na ufanye juu chini. Kaniletee na ile sindano ambayo mmemchoma yule mgonjwa.
Sawa Malkia.
Nahitaji leo.
Sawa.
Unamaanisha nini mtaalamu?
Siku zote mvuvi anayeogelea katikati ya bahari siku zote waga hafiki ng'ambo.
Ni sawa inajulikana, lakini bado sijakuelewa unamaanisha kitu gani.
Mbona kama mafumbo ni mengi?
Mtaalamu, mbona umekuwa ukiongea mafumbo mengi sana? Kwa sababu sisi kilichotuleta hapa kwako ni msaada. Tunaomba uweze kutusaidia kama alivyokuwa anatusaidia marehemu baba yako.
Ni sawa, hata kama baba yangu angekuwepo hapa asingeweza, lakini angepambana, lazima angewambia ambao anawambia mimi. Unajua nikwambie kitu, umesikia? Kiumbe tunachopambana nacho ni hatari sana, na hata kama tukifanikiwa, sidhani kama tutakuwa salama sisi wote, wote tutaangamia. Na haya yote umesababisha wewe binti, ila nitakusaidia, lakini si hapa. Inabidi uwalete ndugu zako wale ambao wako nyumbani, ambao wameangamia, walete hapa, nitawafanyia tiba, kila kitu kitakuwa sawa, lakini sio kwamba niondoke hapa niende huko, haiwezekani.
Sawa mtaalamu, mimi nitawaleta.
Na wewe.
Pole sana kijana, tatizo lako linawezekana kutibika, lakini sio hapa. Labda nifunge safari hapa, niondoke na kijana wangu huyu mpaka kwako mjini. Nadhani itawezekana, lakini sio hapa.
Sawa mtaalamu, mimi nipo tayari. Nipo tayari kulipia nauli kutoka huko Kibiti mpaka mjini. Mimi nipo tayari kwa lolote mtaalamu. Mimi ndugu zangu wa salama tu.
Mambo ya gharama usiwasiliane nayo, achana nayo kabisa. Mmefika hapa kwa Minyembe wa Minyembe, yaani maana yake Tony Wole. Msijali, mnaweza mkaondoka ili mimi matatizo yenu niende kushughulika nao, ila nyinyi nishawaambia kila kitu. Wewe binti, nimekuambia umeelewa, hata wewe pia nimekuelewa. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka hapa ili mimi nianze kushughulika na nyinyi.
Tashukuru mtaalamu, nitaleta.
Tunashukuru kwa ukarimu wako dokta.
Mnaweza mkaondoka. Lifukuto, lifukuto, lifukuto baleta. Lifukuto, lifukuto, lifukuto baleta. Karibuni sana hapa nto kwa mganga Minyembe wa Minyembe, mjukuu wa maganga wa maganga.
Naam Rameki, umefika kwenye muda mwafaka rafiki yangu, maana nilikuwa ndo nachomoka rafiki yangu.
Asante sana rafiki yangu Jeuli, lakini kuna kitu kinanisumbua sana
Rameki, jambo gani tena?
kuhusiana na shemeji yako Isabela. Ni mgonjwa.
Isabela anaumwa
Isabela anaumwa sasa hivi nakaribia wiki sasa.
hivi? Rafiki yangu, Isabela anaumwa wiki nzima sasa, ndugu yangu, unashindwa kunipa taarifa kweli?
Jeuli, huo muda naupata wapi?
Rameki, nisikilize, utashindwa kunipa taarifa labda kwa kufika hapa, lakini tuna mawasiliano, ndio maana halisi ya kubadilishana namba za simu. Rafiki yangu,
Yaani ni mara 10 au bora ingekuwa niyo matatizo tu ya Isabela shemeji yako. Ila kuna jambo limeingia kwenye mambo yangu ni la hatari.
lipi hilo Lameki ambalo ni kubwa kuliko la shemeji, tena ni la ugonjwa?
Kuna mwanamke ananisumbua na nilimuota kwenye njozi. Na isitoshe nimeshtuka usingizini namuona ndani.
Labda nikwambie tu kitu kimoja rafiki yangu, mimi najua wewe na Isabela mlipendana sana, na hata Isabela alikupenda sana, na hicho ndicho kinachokupelekea wewe mawenge na kuanza kuhisi kwamba unaota kuna mwanamke anakufuatilia. Kuna nani anayekufuatilia zaidi ya Isabela?
Hivi Jeuli, usichoelewa hapo ni kitu gani? Nimekuambia nimeota njozi, mwanamke ananisumbua, ananiforce mapenzi. Na isitoshe nakuja kushtuka usingizini namuona kwenye kitanda.
Na nilifunga milango yote, ameingiaje humu ndani? Unaniambia nina mawazo na stress zinahusiana nini na mambo haya?
Okay, labda sijaelewa. Hebu nieleweshe vizuri.
Huyu mwanamke ananitaka kimapenzi.
Anakuhitaji kimapenzi wewe?
Na ameniambia kama nikishindwa kumtimizia anachokitaka, basi mpenzi wangu atakaa kwenye matatizo ya maisha yake yote. Sasa hapa nimebaki kwenye mtihani, sielewi naanzia wapi na malizia wapi.
Okay. Sasa nimeshaelewa. Huyo atakuwa ni jini mahaba.
Jini mahaba?
Yeah. Na huyo ndiye anayefanya mpaka shemeji Isabela aumwe. Kwa sababu jini mahaba anipomwingia mwanaume au anipomhitaji mwanaume, basi hayupo kushuhudia anashirikiana naye yote kwenye mahusiano, na ana uwezo wa kuharibu hata ujauzito ili mradi ajinafasi yeye. Sasa basi, tatizo lako umelileta kwa mtu muhimu. Okay, nitajua tunafanyaje.
Kuna kitu nakiwaza. Na ndio maana ananiforce mimi kuwa naye. Na sijui sana kuaje rafiki yangu, basi nisaidie.
Lameki, nisikilize. Nifuate mimi.
Unaenda wapi?
Wewe una shida na ndio maana umekuja kuomba ushauri kwangu. Nisikilize basi ninachokuambia Lameki. Nifuate mimi.
Kipala, umefanikiwa huko ulipotoka? Afu mbona kama hauko sawa?
Vipi? Kaongea chochote?
Hajazungumza chochote. Ulivyomwacha na ndio hivyo hivyo unavyomkuta. Ulipotoka umefanikiwa.
Sijafanikiwa. Sijafeli wala sijafaulu. Kwa sababu niliyemfuata kaniambia atakuja mwenyewe.
Atakuja mwenyewe? Ina maana umemwacha. Hivi Kipala, una akili kweli wewe? Ina maana huna huruma na kakaako. Umeona hali ya kakaako kila siku inazidi. Kila siku anazidi kuwa serious. Alafu ananiambia eti nimemwacha. Kwa hiyo ulitoka hapa kwa sababu ya nani? Si nakuuliza ulitoka hapa kwa sababu ya nani? Sasa bora usingeenda, ungempigia tu simu. Umepoteza muda wako bure bure.
Lilian, hebu jiandae uende nyumbani.
Nijiandae niondoke? Kwa hiyo mimi niondoke nikuache kwenye hali hiyo? Ina maana uhitaji tena msaada wangu.
Sijamaanisha kwamba sihitaji msaada wako. Ila tu nimekwambia jiandae nenda nyumbani.
Sawa, mimi naenda. Ila kuwa makini sana na kaka yako. Sawa.
Dokta, usitaki kuniambia tena tuende kwa shemeji yako kule. Sitaki hata kupasikia, maana nilivyodhalilika nimedhalilika vya kutosha. Hey, mwanamke ana roho mbaya yule. Aka, siendi.
Perusa, unatakiwa utambue kwamba kila mwanadamu amezaliwa na tabia zake na huwezi badilisha tabia ya mtu hata siku moja. Na pia sijakuitia hilo.
Swali vipi?
Sasa hivi jamani.
Safi vipi hali jamani? Kama kawaida?
Safi safi.
Ehe, vipi hali eh?
Safi safi.
Safi eh?
Karibuni, karibuni, karibuni.
Vipi kaka?
Fresh.
Fresh.
Bwana karibu.
Saini hapo.
Ame.
Safi safi.
Karibu mwanangu. Tupo na familia.
Karibuni sana, sisi tupo hapa. Leo tumekuwa
Asante.
Familia bwana.
tunapiga story moja mbili tatu hapa.
Vipi mwanangu, mbona muagizi?
Tunabadilishana mawazo.
Au mshaoda?
Tuode wapi hela zenyewe hatuna kitu sisi.
Lete hela nakupa wana vipi wana?
Na sisi tugie chabuku hivi.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Mpe hela yake bwana. Sasa uliagiza, ukosa kuagiza utakosaje kukupa hela?
Haya, hiyo hapo hiyo. Unasemaje?
Wala mekiuna buku hapa.
Sina mkuu.
Wabi Mdashe, nakuletea. Poa, haina shida.
Tatizo nini?
Sikia sasa mwanangu.
Nani? Sisi au ni hiyo?
Namwambia mwanangu.
Mambo yake leo nimekubali mti.
Ah, wewe umesikia? Mimi mwenyewe mwanangu mipangilio yangu yote huaga na kujaga kwa Bimdashi. Kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Bimdashi gongo yake atii maji hata siku moja.
Hata sikusi hawezi.
Yaani akiweka mzigo anaweka mzigo kweli.
Amina. Mimi namkubali kweli.
So kumbuka juzi kati hapa mwanetu Chidi. Kaji
Kabisa mpaka bi mkubwa wake kaja hapa.
alijitwanga kwa pupa mwanangu, si unajua.
Na bora ulipokuja yeye kidali mwanetu kidogo katusaidia pale. Maana kwa sasa hivi ulikuwa nyama ile.
Oya, Kameki, kamata hii kitu.
Mbona mwanetu anaonekana kama sio mzoefu wa mambo hayo?
Shika mwanangu. Alafu nitakupa maelekezo. Sawa?
Ya nini sasa hivi?
Wewe kwambia kamata, alafu mimi maelekezo nitakupa. Umesikia Salameki? Hebu toa kwanza hiyo chupa. Hii ni gongo. Sawa? Gongo ikiwa kwenye njia kimiminika inaitwa gongo, ambaye ni pombe, unawezekana ukanywa na ukalewa. Ikiwa kwa njia ya fimbo au jiti tunaita gongo, ambalo unaweza kumgonga mtu yoyote yule na akazurika, si ndio? Sasa hii gongo pombe unawezekana ukainuia kusema kwamba gongo wewe ninakunuia, uwepo ndani kwangu, uwe kama ulinzi, uwe kama kinga kwangu, kwa huyu anayenifuatilia ama chochote kibaya kile kitakachonifuatilia kwa lengo la kunizuru mimi na maisha yangu, sawa eh? Kwa hiyo wewe nakunuia humu ndani uwe ni kama mlinzi wangu, sawa? Utaanza kumimina nje pale na then ukishamaliza utamimina ndani kwenye kizingiti na kwenye madirisha kote, sawa?
Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo inaweza kunisaidia mimi?
Na kuhakikishia huyo jini maaba, na si yeye tu, awe jini maaba, awe mchawi, awe maimuna, yani kwa hii umemaliza biashara. Kamata hii kitu, ila kikubwa zingatia nilichokushauri.
Okay, nimekuelewa.
Haina shida ndugu yangu Lameki, mimi nakuhakikishia hilo tatizo limeisha. Alafu tukishamaliza hapo tutaangalia tunakusaidiaje juu ya shemeji.
Basi tunaweza tukaenda.
Pamoja sana ndugu yangu.
Ni sindano. Tena hii Valium ile niliyovuta kule hospitali umepata wapi?
Kwa profesa.
Kwa profesa.
Of course.
Kwa profesa imefikaje hii? Ina maana profesa ndo alichukua akaondoka nayo?
Hapo hatuna haja ya kuaminishwa na mtu mwingine tena. Ni lazima sisi wenyewe akili yetu itambue kwamba kuna jambo kati ya profesa na matatizo yetu.
Unataka kuniambia profesa ndo alibadilisha hii sindano?
Perusa, hakuna mtu yeyote atakayekuja kutuaminisha kwa hili. Ni lazima sisi wenyewe tukae tutafakari na tuamini kwamba profesa yuko behind na hili.
Kidudu mapenzi, kidudu mapenzi, kidudu mapenzi kinatawala maishani.
Wewe ole wako uvuke hicho kizingiti, nitakubadilishia historia ya maisha yako sasa hivi. Njoo hapa, njoo hapa, fanya haraka, njoo. Panda kujuu, fanya haraka. Sogea. Kunywa. Kunywa! Nimekwambia kunywa, sio kuonja.
Lakini daktari, profesa kwa nini afanye hivyo? Ana lengo gani na sisi?
I don't know. Sijui kwa nini profesa yuko behind na hili. Na hii sindano sio yeye kanipa, ni mfanyakazi wake. Anachodai kwamba jana usiku profesa ameingia na sindano. Sasa ni lazima tujiulize kwamba hii sindano kwa nini anayo, na amenieleza kwamba huwa ana mazungumzo ya siri na binti mmoja ambaye hajawahi kumuona, na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu na masikio yangu simu yake ikiita. Akapokea simu akawa ametulia sana. Baadaye akasema ndiyo Malkia, ninakuja.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapo hakuna kukaa kimya. Ni lazima tutambue kwamba ni nani anaongeaga naye mazungumzo ya siri na huyo binti ni nani.
Tukaanzia hospitali.
Shikamoo kaka.
Maraba.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Naweza kukaa?
Okay.
Naweza kuwasaidia katika matatizo yanayowakabili?
Matatizo gani?
Haina haja ya kuzunguka. Toka jana nawasikia mnaongea kuhusu masuala ya sumu.
Maliza. Maliza yote. Haya sasa. Uliokuwa unamtafuta ndio mimi. Tunaweza kuongea. Niambie, ulikuwa unasemaje? Sikia nikwambie. Mimi nipo tayari kumuua mtu yoyote ambaye anaingilia mimi mapenzi yangu. Na kama wewe ni miongoni mwao, basi hata wewe nitakumaliza.
Sumu? Sumu gani? Dokta, ulimwambia mdogo wako kuhusu sumu au?
Hapana, sijamueleza chochote kuhusiana na sumu.
Haina haja ya kuzunguka. Hiyo sumu mimi nimeifanyia utafiti, nimegundua kuwa ni sumu ambayo inatoka nje na imekuja hapa nchini toka enzi za wakoloni, na inaweza ikamwathiri mtu ndani ya dakika 3 au ikamharibia maisha. By the way, mtu akidhurika na hiyo sumu anaweza kusaidiwa na dark flower.
Dokta, dark flower. Hivi wewe dark flower umefanya uchunguzi umejua inapatikana wapi?
Bado nipo katika utafiti. Endapo nikigundua nitawapa taarifa. Mimi nipo ndani kaka.
Dokta, huenda kuna ukweli.
Bila shaka naamini kuna ukweli, kwa sababu namwamini sana mdogo wangu katika masuala ya mtandao. Dark flower. Ushawahi kusikia dark flower?
Mimi maua meusi najua yale maua yanayouzwa tu ya upendo. Kama mtu mmeachana dark flower mtu inamuhusu, lakini mengine sijui.
Peter.
Lameki,
Vipi jeuri?
toka unavyoona baba. Shida baba. Shida baba.
Gongo hilo.
Unazungumzia pombe. Nimekuja kwa hiari yangu yo.
Hebu tulia kwanza. Sasa mbona unalia, umepanda na viatu kitandani vipi?
Yamenikuta baba. Wahenga walisema usiombe akukute. Yamenikuta baba.
Bwana, hebu subiri bwana. Maana naona kwanza kichupa cha gongo hicho umekinywa chote kimeisha. Sija kama ndo umelewa hapo umejilalia. Hebu nifafanulie vizuri. Nini shida?
Lameki, hebu sogea huku kwanza huko.
Jeuli, hebu subiri kwanza. Hebu niambie ni kitu gani kimekusibu rafiki yangu? Maana ni kweli uko kwenye hali mbaya, ila sielewi ni kitu gani kimekukuta.
Jana ule muda tunatoka kule, sawa, nilipokuacha kule kaka, nikakwambia chukua hii dawa itakusaidia. Nilipotoka kule baba, nikarudi hapa, kurudi hapa nafungua mlango tu baba, naweka begi juu, nageuka hivi ndugu yangu, kuta mwanamke amelala kitandani, amelala
Huyu mwanamke yukoje yukoje?
mfupi hivi, mwembamba, alivaa mavazi meusi
Afu mweupe mweupe.
kama ulikuwepo kaka.
Unahitaji chupa nyingine ya dawa?
Kwa sasa sihitaji dawa yoyote. Pia kipindi ambacho hali yangu inaendelea kukomaa, nahitaji kuna kazi unifanyie.
Kazi gani hiyo?
Nahitaji profesa afe endapo tu ataleta mabomba ya sindano.
Sawa, hamna shida. Hilo lipo ndani ya uwezo wangu na ndio nilokuwa nalifikiria kulifanya.
All in all, hapo utakuwa umenifurahisha sana. Pia nahitaji Mama Lameck afe kabla hajaanza kufuatilia hili jambo. Endapo utamuua Mama Lameck, nahitaji na Shehe afe.
Sawa, hamna shida kabisa. Kuna lingine?
Kwa sasa hamna kingine, unaweza kwenda tu.
Sawa.
Lameki baba,
Kwanza pole sana.
nimeisha baba.
Huyo mwanamke ndo mwanamke anayenifuatilia mimi, na ndo maana nikakwambia uje unisaidie unifuatie dawa. Ndo tuliomtafutia dawa. Sasa jana mimi nikajua hajaja kwa sababu hiyo dawa, kumbe alikuwepo huku. Pole sana. Sasa cha msingi nataka nikusaidie. Twende nyumbani kwa mama. Anaweza akatatua hili swala.
Sawa Lameki, isikilize kaka, hapo unaponiona baba, si wa mwili, si wa miguu baba, si wa shingo kaka, nimeisha baba. Tafadhali nakuomba kwanza nivue nini hapa, nivue buti, nivue.
Hebu jikaze basi.
Huo mguu ndugu yangu utasema umegongwa na kokoteni la machungwa.
Jikaze basi.
Wewe baba, usinijali mimi kaka.
Ah, pole baba.
Malameki, nimepatikana ndugu yako jeuri. Nimepatikana baba.
Pole.
Umeniponza kaka.
Ah, shuka basi tuende nyumbani.
Omba kwanza nishushe hapo chini baba. Nijisaidie baba.
Sasa nikushike wapi? Kila sehemu unaumia.
Nijisaidie baba. Nijisaidie baba. Mama, mama.
Sasa nikushike wapi?
Baba, tumia ujasiri baba, nishushe baba. Kojo. Ai. Ai.
Ya rafiki yangu taratibu basi. Jikaze.
Lameki kaka.
Eh.
Aya.
Eh, tayari. Sasa mbona umejikojolea rafiki yangu?
Sasa unaona kama mimi nimefanya makusudi. Nisogeze basi huko basi nimalizie huko.
Hapo hutaweza kushuka, sikiliza.
Nisogeze bwana, mimi nimalizie bwana.
Hautoweza kushuka jeuri, ulikuwa usiwe mbishi. Hebu rudi kwanza, hebu rudi kwanza.
Lameki haya.
Tulia kwanza.
Basi nigeuze huko naona na baridi.
Sawa, subiri. Ah, tulia. Aya.
Eti bwana umeniumiza bwana.
Basi nisubiri nikamuite mama. Nisubirie hapo hapo nakuja.
Lameki.
Nakuja naenda kumuita mama nakuja.
Nisikilize basi. Usinitake rafiki yangu.
Perusa,
Ndio Profesa.
nimekuita hapa sasa kusikiza mazungumzo mengi sana. Naomba mniambie yule mgonjwa mmempeleka wapi?
Mgonjwa? Mimi nilivyorudi wodini sikumkuta Profesa.
Perusa, Perusa, nakuuliza tena mara ya mwisho. Yule mgonjwa mmempeleka wapi?
Kama nilivyokuambia Profesa, nilivyorudi wodini sikumkuta. Labda kwa sababu ni chizi, pengine ameondoka tu.
Sawa. Kama picha yako ipo humo, naomba mniambie yule mgonjwa mmempeleka wapi?
Profesa, kusema kweli, yule mgonjwa tulimchoma sindano ya sumu na haikuwa kwa hiari yetu. Kuna mtu alifanya tufanye hivyo.
Naomba uniambie alowatuma ni nani?
Hatumfahamu kwa sababu tulikuwa tunachukua maelekezo tu. Na hata hivyo, kabla hatujamchoma hiyo sindano, huyo mgonjwa alituelekeza sehemu ya kumpeleka baada ya kumchoma. Na ndio maana tukampeleka huko, tukaenda kumtupa.
Naomba sindano alomchoma mgonjwa.
Sindano nilitupa kwenye dustbini. Nahisi mpaka sasa itakuwa tayari takataka zishachomwa.
Haijalishi imechomwa moto, haijachomwa moto, naomba ile sindano mliomchoma mgonjwa.
Lakini Profesa,
Hamna cha lakini, toka! Toka! Wewe Naima. Njoo. Mboka yako.
Abeba.
Niliweka sindano juu ya kabati. Hujaiona?
Hapana baba, mimi sijaiona.
Naima. Humu ndani tunakaa watu wawili tu. Naomba uniambie, haujaiona kweli?
Sijaiona.
Hebu kaangalie chini ya uvungu.
Kuna nini tena mtaalamu?
Unasikia? Nakwambia ukweli. Hapa wametupata.
Wametufuata?
Ndio.
Wewe umemfanya nini mganga? Sijamfanya kitu. Mbona kashtuka vile? Sijui mimi. Sijui kama tutapata matibabu. Sije kawa kama yale ya ostazi. Bwana, itakuwa tu anaogopa vidonda.
Sasa hii vita nilikwambia kwamba ni kubwa sana. Sasa nataka nikwambie ukweli. Wantae watoko wako usiwaambie chochote. Kwa yani wantae taratibu, wala usiwaambie kwamba kuna mambo yametokea mabaya. Sio, umenielewa? Nilichokiona pale ina maana wale wametupata sisi huku. Kwa hiyo ina maana vita hii ni kubwa sana. Sasa ninachotaka nikwambie, unatakiwa wewe uandae watoko wako sasa hivi. Twende kule kule mjini kwa maisha nao. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Kawandae sasa hivi.
Sawa.
Hakuna kuchelewesha, nenda.
Tumsubiri tu mganga. Kwa sasa hivi pumzikeni, mtapata matibabu baadaye kidogo.
Dada, kweli tutatibiwa kwa jinsi alivyoondoka mganga? Mbona kama hakuna matibabu?
Msijali wadogo zangu, mtapata matibabu. Nimpumzike kwanza.
Sawa.
Nimetafuta kila mahali baba, sijaiona.
Haujaiona kweli?
Ndiyo, sijaiona.
Yule mgeni uliomwacha hapa hajaingia ndani?
Hajaingia.
Okay, sawa. Kaendelea na mambo yako.
Dokta, unajua mimi nimezugazuga tu kama natafuta hapa. Maji yashanifika shingoni.
Perusa, hakuna haja ya kuogopa. Ni lazima tuhakikishe misheni yetu inakamilika. Kama atakuuliza chochote kuhusiana na sindano, mwambie wazee wa matakataka wamechukua na wameenda kuchoma moto. Hakuna swali lingine litatokea hapo. Sawa?
Ataelewa kweli?
Hakuna haja ya kusema ataelewa au hataelewa. Yeye ndo anabidi aelewe sasa. Usimwambie chochote, sawa?
Sindano iko wapi?
Profesa, sindano nimetafuta kote nimekosa.
Naona mnajaribu kunichezea, si ndio? Mnajaribu kuniletea mbinu ambazo za kijinga na za kipumbavu. Mnataka kunidanganya na mambo ya kitoto, si ndio? Mnataka kuniletea mbinu ambazo za kishenzi hapa. Wewe sindano iko wapi?
Hakuna profesa.
Naona mnataka kuficha ushahidi, si ndio? Sasa mnaenda kunywa debe jela.
Tunafanyaje sasa? Mimi sitaki kwenda jela.
Perusa, hakuna anaenda jela kati yangu mimi na wewe, ila huyu mbwa ndo anaenda jela. Hakuna nyani anaonaga makalio yake hata siku hiyo. Sasa subiri nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Nifuate. Perusa, nina mashaka na hospitali tunaofanya kazi. Huenda tunaumiza kichwa kuhusiana na sumu, kumbe ipo humu ndani. Sasa natakiwa tupate taarifa zote za profesa, dokumenti zote, na hiyo kazi natakiwa ifanye wewe.
Sasa mbona unasukumia mimi?
Huyu ni mtoto wa kike, siku zote tunda linakuwa ni zuri kwa mtoto wa kiume. Jaribu kumtega kwa njia zako zote, muingize kwenye 18. Profesa ni dhaifu. Tupate hizo dokumenti, amesomea wapi na alianzia kazi wapi. Tukipata hicho kitu tutampeleka jela huyo.
Na akinishtukia je?
Aweze kukamata wewe, unampa kitu kizuri anakushtukiaje? Wewe fanya hivyo. Wewe usiogope, yani hata kisema nini wewe fanya, lakini tupate hizo kitu. Tutaenda jela ujue.
Basi nitajitahidi ili niweze kupata.
Twende.
Kwenye mashamba, kwenye mihogo na chumbani, na chini ya uvungu, kwenye mihogo, kwenye misufi. Doitaiza mizimu we doitaiza, doitaiza mizimu we doitaiza, kwenye shetuka, chini ya uvungu we doitaiza mizimu we doitaiza, doitaiza mizimu we doitaiza, ya nyumbani mpaka chumbani, doitaiza mizimu we doitaiza, kwenye mapumi, kwenye mapumba, kwenye mihogo, kwenye minini. Sikilizeni wampie, hii sehemu ni ya hatari sana, kwa hiyo msiogope. Mmenielewa? Sasa tumeimba nyimbo ya kwanza, sasa huu muda wa kuimba nyimbo yetu ya tambiko ili tuzindike nyumba yako wewe dada, iondoke na matatizo yanakusumbua. Sawa? Tuko sawa sawa? Sasa nitaimba nyimbo, mtanifuatiliza ninavyosema mimi. Na wewe dada umenifuata kwangu kwa minyembe wa minyembezi. Uganga huu nimeachiwa na babu yangu mpaka mjukuu na utumia sasa. Hakuna kitakachoshindikana, kila kitu kinakwenda sawa. Mahuzahuza yanayokusumbua kwenye nyumba yako wewe yakandamiza hapa na hayatokusumbua tena. Umeelewana? Nitaimba, mtaimba jitikio, sawa? Yatulagilo bango tobyalilwe nalyo,
Liakelolo.
tulagilo bango tobyalilwe nalyo.
Liakelolo.
Fanya
Profesa, samahani. Au nikuvue shati. Utakuwa unaungua ndani. Pole profesa,
Hebu toa mkono wako. Umeona umenimwagia kahawa ya moto bado unashikashika.
pole, labda nikuvue shati, utakuwa unaungua.
Nini hiki? Hebu sogea hapo.
Bahati mbaya. Bahati mbaya, nisamehe. Nisamehe.
Basi usijali.
Sawa. Je, nikupe funguo? Kama chombo ni kama ni kabati pale.
Lakini usivue shati kabisa, maana unazidi kuungua.
Asante mwenye.